Uni, good afternoon, good afternoon, good evening, good morning, wherever you are. We, kila kitu iko na wakati wake. Leo I don't have time. Leo kimechamuka. Mambo kimechamuka. Leo unaona hata sijapost any video. This is my first video I want to upload. Na before I proceed here, make sure uone video hadi mwisho. Usione alafu naacha katikati. Ona hadi mwisho, eh? Sasa hapa hata nimeshangaa. Nimeshangaa. Sasa sijui niseme nini. Mimi niko na swali question hapa, need you people to answer me. Kuanzia na Senior Dave na timu yake. Mbona hizi safari ya kutafuta Mama Freddy mnatafuta na usiku? Before I proceed, if you're watching this video for the first time, can you just do a favor of subscribing so that anytime I put any video, my YouTube channel will automatically notify you. Why do you people record that day at night hours? Daytime mko wapi? Na which tactics mtatumia kupata mama wa Freddy? Mnatumia tactics gani? Unajua wenye mnapambana hapa, wale pia wanapambana na wanaongea na mababu yao, wachawi yao, Wajaluo wachawi, na wanaongezewa nguvu kutoka kwa wao waganga wao. Sasa which tactics, what are the tactics mtatumia kupata Mama Fred? Unajua huyo jamaa mlishika jana, huyo jamaa ni just agent ya waganga. Sasa nyinyi mngefanya hivi, huyo jamaa, huyo mwanaume ungemuua muache huko, alafu ili akue example, mungemwacha Ndolo muue. Lakini Senior Dave, mimi nilikubaliana na wewe jana, because once bitten twice shy. Once bitten. Unajua kitu moja ikikufanyikia huwezi tamani kurudia. Ukiumwa na nyoka, ukiona nyoka, ukiumwa na nyoka na ukiona nyoka kila mahali utakuwa unakimbia kwa sababu utadhani atakuuma. Dave pia amechoka kwa sababu ni vibaya. Ni vibaya mtu atoke Nairobi aenda awekwe mwenda wazimu Migori, alafu ipatikane amepotea. Sasa mtatafuta nani, muache nani? Sasa mimi jana even though Dave alikuwa na kelele, lakini nilikubaliana na yeye. Dave ni mtu ambaye kuongelelea kitu, you need to take him serious. Take him serious. Now take what he's telling you serious. Not that I'm supporting him, but nasema ile kitu nimesha experience kwa Senior Dave. Akikataa kwenda mahali, jua hiyo safari itakuwa sawa. Akisema usifanye kitu, jua tu ukifanya kitakuramba. Dave aliambia Ndolo jana. Okay. I don't, it's not coming to my mind the reason why mnafanya hizi masafari zenu na usiku. Kwani huyu haizi fanyiwa mchana? Haizi fanyiwa mchana. Ili dunia yote ione, hata kama wanachomewa, achomewe dunia ione mwizi mchawi amechomwa daytime. Aweza angekuwa kule Kisii, angesachomwa. Sasa mimi nakwambia safari za usiku achenini nayo. Usiku satani anatembea. Pastor Joshua ame overload kufanya kazi. Amefanya kazi mingi. Amefanya kazi mingi. Tuseme Ndolo angepotea kule, Dave angetafuta nani na angeacha nani? Na saa immediately angepotea, atatafutwa, mara anapelekwa usi. Fans za Dave ndio atakuwa na shida. Sasa Dave pia anaona ni vigumu sana kusumbua mafans kila mara. Pale nilielewa Dave na nilielewa kitu ile alikuwa anajaribu kusema. Lakini kusema ukweli, mganga anafaa achomwe na uliwe. Ndolo alienda na hasira sana. Ingine hasira ya, unajua uchawi ya Wajaluo iko tofauti na ya Wakamba. So Ndolo, Najua ulikasirika, lakini ulifanya kazi nzuri. Hata nilishangaa. Hiyo mavi ilitoka wapi? Nilishangaa. Ilikuwa ya mtu alikuna hapo ama ni wewe? Manake kama ni wewe ilitoka na wapi? Manake ulivaa nguo pale. Ilitoka wapi? I don't want to go into deep on that. Hiyo ilishafanyika hivyo. Hata watu walicheka mbaya sana. So, Senior Dave, you people should stop giving Joshua hard work. As in, hizi kazi za usiku, moja yenu akipotea, inaweza kuwa ngumu sana kumtafuta. Sasa fanyeni kazi yenu mchana na sisi sote tujue what is going on. Na usiku is very risky. Usiku mashetani wanatembea, madevil wanatembea, manake the more nyinyi mnapambana, wale wachawi pia wanapambana. Do you hear me? Wale wachawi pia wanapambana. Sasa you people must be very, very, very much careful about this matter. Do you hear me? Kama mnafanya kazi, hakikisheni mnafanya na mchana. Manake ole nini hii masafara zenu, ole ile ya Senior Dave ndio mlifanya na usiku. Hata sio kila siku. Dave alipatwa na mchana. Sasa msifanye kazi usiku. That's my advice to you. Alafu Ndolo atulie tu. Manake mimi sitaki apate shida. Sitaki apate shida na Mama Fred pia hajapatikana. Hiyo ndio request yangu. Na Senior Dave mtamsamea tu juu anaona ile ngumu kukuja online kila mara kuomba nyinyi pesa kitu ikifanyika. Hapo mtamuelewa. Last but not least. Last but not least. Huyo huyo kijana mlishika jana. Hakikisheni huyo kijana amepeleka nyinyi mahali mganga alipeleka mamake Fred. Najua wanaweza enda wamtoe mahali alimpeleka. Mambo ni magumu, mambo ni vigumu hapa. Kuna kizungumkuti hapa. Huyo kijana kwanza mungekata kucha moja, kata kidole moja. This is the most dangerous episode I've never seen. Watu wanajifanya ati ni mapasta. Huyu jamaa angekuwa kule Kisii, hata kule kwenu Homa Bay, kwetu Homa Bay, huyu jamaa angechomewa. Amechomwa kabisa. Okay. I'm still coming back with more analysis. Today I'm not on good mood. Siko kwa mood ya kurecord video. Unaelewa? Or I will come back with the more analysis, but hii mtu ambaye anaweza pigia Senior Dave awache huu safara ya usiku.